I get shocked that mtu ukiwa katika ofisi ya umma, mtu yaweza kuramba pesa pia za matibabu. How low can you go, really? Wewe umepewa pesa ya matibabu ya kuokoa maisha ya Mkenya, jamaa ya zaramba hizo pesa. Ufisadi, maskandal makubwa katika nchi hii yametoka katika afya. How do you go to sleep kwa nyumba yako wewe wakati umeiba pesa za mtu ambaye apate matibabu? How? Na wapata usingizi, eh? Na air condition ya nguruma na duvet unajikava, unalala, unaota, na wewe umekula pesa ya watu ambayo walikuwa wapate matibabu. How do you do that? Ubinadamu umeisha mpaka unajisahau kabisa. Hiyo ndio pesa ya ufisadi. Can you imagine kama ufisadi ulikuwa hauko katika taifa hii, tunge transform maisha namna gani? Haya mabilioni ambayo yanarambwa rambwa, tungekuwa wapi leo? So sisi wote tunataka tuungane, tuangalie viongozi mafisadi wasipewe uongozi katika nchi hii, wasipewe. Na mwananchi usitoe hongo, na uangalie vizuri, kuna wengi ni waizi tu wa kawaida. Sasa hiyo wanatembea tembea wakisema kwamba wao ni watu wazuri, lakini mwizi ni mwizi. Mwizi ana majina mawili. So tuwe na uangalifu, isn't it? Tuangalie towards ensuring kwamba maisha yetu yamewekwa katika mikono ya viongozi ambaye wana thamani, wana utu, wanaoweza kuangalia njia ya kuboresha maisha ya watu wao. Si namna hiyo? Wale watu wanaleta divisive politics, hiyo ni siasa ambayo imepitwa na wakati. As Kenyans we must come together. Ama namna gani? We pull together, isn't it? Tubadilishe maisha ya watu we. Unfortunately, watu wanapenda kucheza siasa. Juzi nilikuwa nasikia watu wanaongea. Nilikuwa nachomeka kwa roho. But I said hao ni watu ambaye hawana mwelekeo. Even if you start thinking about them, is a waste of time. Anza kufikiria mtu ambaye unaona wazi, anaona opportunity ya gazeti na TV, anaanza kuchezea Wakenya. You know? Au unamwangalia unasema angalia, this is the kada ya uongozi ambaye tuko nayo. Mtu ambaye anajiona yeye ni mdosi sana. Na he believes akisema kitu Wakenya wafate tu. You know? Ama akisema ni mkweli. Siku hizi Wakenya wako informed. Watu wanaelewa. Tunajua. And unfortunately some of them wanatafuta tu soft targets, eh? Wanaanza kuangalia kama ni Joho, wacha tumlime ndio tuokoke. Hamuokoki, kama wakufa wakufa tu.